Gilly Bonny Online TV.
Takbir! Takbir! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, wageni wetu kutoka Saudi Arabia kiongozwa na Mheshimiwa Balozi, mashehe, Waislamu wote mlioko hapa na Watanzania kwa ujumla. Muda wa hotuba utakuja, lakini kwa sasa ni nafasi ya kumleta kiongozi wetu mkuu wa nchi, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ili atoe salamu, kwa kuwa ataendelea na majukumu mengine. Baada ya kauli hii, nikuombe sasa Mheshimiwa Rais wetu, nikukaribishe uweze kuzungumza na Waislamu walioko hapa, lakini na Watanzania wote wanaofuatilia tukio hili muhimu la kidunia hapa nchini kwetu Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Tanzania na Mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali bin Mbwana, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Imamu Sheikh Abdallah Bajwani na Katibu Mkuu wa Wizara inayoshughulikia mambo haya kule Saudia Dr. Awadh Alenzi, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, mashehe, wanazuoni, walimu, majaji wetu, washindani wetu na ndugu wananchi. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waheshimiwa, nimewiwa kupita na kuja kusalimia. Nilipopata mwaliko huu nilijua leo nitakuwa na kazi maalum, naanza ziara mkoani Tanga. Lakini baadaye nikafikiri kwa sababu ugeni huu ni mkubwa na ni mara ya kwanza kuja kwetu, na ugeni unakotoka pahali ambapo Watanzania huwa tunafanya ziara kila mara kule, nikaona nipite nije nisalimie ugeni, lakini wasalimie na nyinyi ndugu zangu mliopo hapa. Kwa hiyo kuja kwangu hapa mimi ni kusalimia, lakini pia nimevutwa na kauli mbiu ya mashindano haya kwamba Qurani ni amani. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Qurani itakayosomwa hapa na watoto na wakubwa kutoka mataifa mbalimbali yawe dawa yetu Tanzania. Idumishe amani ya Tanzania, idumishe upendo na mshikamano miongoni mwetu. Sasa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti na mgeni wetu rasmi, kama nilivyosema, mgeni rasmi wa leo ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndiye niliyemwachia mamlaka haya, lakini nami nikaona nipite niwasalimie na nije nimsalimie mgeni wetu. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Naomba mturuhusu na mtuombee. Tunaanza safari ya ziara ya wiki nzima Tanga. Mwenyezi Mungu atujalie salama, atunusuru na majanga, atupe stara na turudi salama usalimini. Baada ya kusema hayo, wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma salama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.